Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, siku ya jana kesi yake Kizza Besigye imekuwa ikisikizwa katika mahakama ya pale nchini Uganda. Naam, kesi hii imekuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakisubiria kuona iwapo Kizza Besigye atapata haki yake ya kisiasa au atazidi kudhulumiwa katika koti za pale nchini Uganda. Naam, Kizza Besigye kufika kwake kotini na wafuasi wake, huku chama cha opposition pale nchini Uganda vikizidi kuingia katika maeneo ya koti kusikiza, je, ni njia gani Kizza Besigye atapata kupata haki. Naam, kwa kitu ambacho kinaonekana kuwashangaza watu wengi ni kana kwamba aliyekuwa lawyer wake Kizza Besigye ambaye ni Martha Karua kutoka nchini Kenya alipata kufika katika ile mahakama na kuzidi kabisa kumwakilisha mtu wake ambaye amekuwa akisema amekuwa anadhulumiwa kisiasa. Naam, kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kutembea katika mahakama, vingine vinazidi kutembea kutokea katika serikali ya juu ya pale Uganda, huku watu wakizidi kumwomba Museveni na kijana yake ambaye ni General Muhoozi wapate kuipoza roho na kupata kumpa Kizza Besigye haki yake ya kisiasa. Naam, tazama video hii, usisahau kusubscribe, like, share and comment.
Never surrender. Never, never, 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 never surrender. Never, never surrender. Never, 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 never, never surrender.
It's upside down.